Bwana, huyu msanii kutokea nchini Kongo ni swala la muda tu.
Nataka useme ameakanyaga?
Ni swala la muda tu. Endapo tuendelee na huu mchezo ni swala la muda, niamini mimi.
Kuna kitu kitafanyika?
Kuna kitu atafanyiwa, atapewa dozi.
Anasema kijana anataka nini? Afanyiwe kitu.
Anataka afanyiwe kitu. Anahangaika sana. Kuna kitu anataka afanyiwe.
Asa kijana si anasema hawajamlipa
Na Diamond Platnumz anasema kwamba ni busara tu za Mwenyezi Mungu zizidi kutawala. Yaani Mungu azidi kumjalia busara, kwa sababu kuna muda unaweza kufanya maamuzi fulani ambayo yanakuja kumkosti mtu wakati haukudhamiria kumfanyia hilo swala huyo mtu husika.
kwa sababu anawagusa pabaya. Okay.
Yeah. Of course, siku ya jana video ya JUX akiwa amshirikisha Diamond Platnumz, ngoma inaitwa Enjoy.
Enjoy.
Yes, imerudi YouTube baada ya kushushwa kwa masaa zaidi ya 24 na msanii kutoka Congo anayefahamika kwa jina la Sapolo nani anaitwa?
Sapologuano.
Sapologuano. Sasa baada ya wimbo huo, video ya wimbo huo kurudi kupitia mtandao wa YouTube, Diamond Platnumz aliacha comment kupitia post ya JUX. Ambapo Diamond kwa upande wake alisema kwamba of course JUX yeye alikuwa anawapa tu taarifa mashabiki zake kwamba jamani,
Kwanza anza na hiyo post yenyewe JUX alosema. Samanini kwa usumbufu uliojitokeza.
samanini kwa usumbufu, wimbo wetu umerudi, video yetu imerudi sasa hivi YouTube, ukienda huko unajimwaga tu wala hakuna noma, hakuna neno.
Neno.
Of course caption ya JUX ilikuwa inasomeka kama ifuatavyo: music video ya Enjoy featuring Diamond Platnumz tayari imesharudi YouTube. Tunaomba radhi kwa usumbufu wowote uliojitokeza. We back now, keep on enjoying good music. Asante. Sasa Diamond akapita kacha comment hii hapa ambayo kiuhalisia ni comment tata, amempiga tu, nisema kwamba amempa warning. Hii ni warning zaidi ya warning, unajua ambayo amepewa hapa huyu msanii. Diamond ameandika kwamba kijana analazimisha sana kufanyiwa kitu. Inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kutupa hekima na busara. Alafu akaweka emoji ya peace.
Okay. Sema Sapologuano naye anadai kwamba JUX kuna vitu ambavyo walikubaliana. Last time tumepiga naye interview hapa, anasema JUX kuna vitu walikubaliana ambavyo akakiuka kuvitekeleza. Kwa hivyo wao wakaanza na video kuishusha, na kama wasingefanya hivyo vitu wangeishusha na audio pia.
Okay.
Sasa hivyo vitu aligoma kusema ni vitu gani. Lakini pia sijui kama kashafanyiwa hivyo vitu mpaka video imerudi.
Sijui. Lakini kwa mkwara huu wa Diamond Platnumz mnadhani kwamba kafanywa kitu?
Sidhani kama nafikiri Diamond hajahusika kabisa kwenye hili, kwa sababu alisema kabisa kwamba Diamond hajazungumza naye chochote. Nikamuuliza, wewe una claim mambo ya beat, sijui melody, sijui nini, umeongea na producer ambaye ni S2kizzy? Akasema mimi huyo hanihusu. Mimi nadili na JUX na management yake.
Na alisema kwamba JUX ni mtu ambaye alikuwa alishawahi kuwasiliana naye.
Na kwamba hicho mpaka anakopi hivyo ni kwamba ni project alimtumia JUX akaleta mizinguo kwenye kuifanya. Lakini baadaye anakuja kuona yale mambo yanarudia kwenye ngoma yake yeye.
Alikataa.
Sasa ndo anasema bro, vipi? Mbona hivyo? Ulikataa.
Tunapandana kichwa.
Kijana huyo kijana ukimpigia simu sasa hivi na uhakika atakwambia sijali kuhusu alichosema Diamond. Yaani na uhakika ana confidence. Oh, ana confidence huyo.
Wakongo nao wana sifa zao.
Oh, ana confidence hatari
Unadhani sasa Diamond kauli yake tata nayo?
kwamba analazimisha kufanyiwa kitu.
Kitu gani utamfanyia?
Lakini hizi ni
Ukimfunga wakati mtu ameclaim kwa sababu hajashusha mwenyewe kwa kupenda tu. Ameclaim YouTube na YouTube ameona umfungulie shtaka.
atamfungaje sasa? Unajua wakina JUX nao
Unamfungulia shtaka kati YouTube wenyewe ndo mahakama ya kwanza.
na YouTube hawashushi tu bila kujiridhisha.
Yes, lazima wajiridhishe waone kwamba okay na relate. Na nyinyi baadaye mkipeleka ushahidi wenu basi ona.
Ujue na yeye walimshushia ngoma yake.
Yeah, of course. Irudi mpaka leo.
Imerudi, ananiambia walifanya vile kama yani walikuwa wanamkomesha, lakini wakafuata huko YouTube na wakaona sio kweli yani. Wakarudisha ngoma yao.
Kwa hiyo inawezekana kama hajamalizwa kama vile ambavyo alikuwa anataka yeye, kuna uwezekano mkubwa sana akashusha tena.
Si
Ila kwa mkwara huu wa Diamond Platnumz unadhani kwamba atatoboa?
na mkwara gani? Hayo si ni maneno. Hiyo si ni comment kama comments nyingine. Kama alivyoandika Shu ni ngoma kubwa sana ulimwenguni, ndo kama hiyo alivyoandika.
Lakini tabia ya kushusha vitu haijaanza leo. Nice Diamond angeanza yani za kushusha vitu. Diamond inaonekana kama amechoka sana.
Kwa sababu ilikuwa haimuhusu. Yaani huo
Ipo ambayo imemhusu ile Mbosso. Mbona
hii nasema ya JUX hii ilikuwa haimuhusu.
ndio maana kaandika hivyo.
Sema mwamba.
Mbona ile ya Mbosso ilishushwa kabisa, ile kabisa ilishushwa kabisa na uongozi wa kule wenzetu.
Hivi yake wa Shake.
Alikuwa ni Asake, alikuwa ni Bondeni bwana, sio Asake ilikuwa. Ilikuwa ni of course ilikuwa imepita naye kwenye melody ya Asake, lakini alishusha ni wale wa South, so uongozi wa Asake.
Selemani vipi? Hiyo ni hadithi nyingine, achana na.
Selemani shusha nani vile?
Si ni msanii anasema wa Marekani sijui. Mara kaka Kusudi anasema wa Kaspa, yani ovyo ovyo.
Ni maneno tu ya wanadamu bana. Wanadamu tunajua tena.
Wameumbiwa vinywa.
Wanadamu tumeumbiwa vinywa vya kulalamika.
Mimi ninavyojitoa kwenye wanadamu.
Wewe sina kujua wewe ni kenge.
Zombi.
Yes, sasa ndio hivyo. Tujaribu kuangalia nini ambacho jamaa atazungumza, kama vile ambavyo Sarafina amekwambia dogo anajiamini sana. Anajiamini sana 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 kupitiliza yani. Yani umwambie kitu anachokiamua yeye ndio hiko hiko atakifanya. Anaitwa nani vile msanii wako?
Sapologuano.
Alafu kule mbele jina lake linafanana kama Platnumz ni nini?
Sapologuano.
Kuna jina la mwishoni kule
Hasa hiyo si username ya Instagram.
ambayo inaenda kama nini? Sapologa nini? Msanii wako Sarafina ni mshikaji wake sana msanii kusema ukweli jamani.
Sasa mimi si nilimtafuta kujua nini kimetokea.
Waga
Anaitwa Sapologuano Denams.
Denams ni kama Platnumz au?
Yeah. Toto ya Kivu hii.
Yeah, mtoto wa Kivu. So Kivu. Kivu. So ndo hivyo bana. Tutaendelea nini kuona ambacho kitatokea. Pengine kama wameshaweka sawa na Dogo au kama bado hajaweka sawa, Dogo anaweza kaishusha tena. So all in all, kikubwa tunahitaji kuenjoy good music, na kiuhalisia Enjoy imeenda mpaka sasa ina views zaidi ya 10,000, zaidi ya milioni 15, na kwa muda ambao imetoka ni muda mfupi, views milioni 15 ni nyingi sana. Na ni CV pia kwa JUX kwamba bwana, ngoma yangu hii nimetoa hit song kwa mwaka 2023. So kushushwa kwa ngoma yake kiuhalisia, mimi naona kabisa hata ningekuwa mimi ningemind kuna namna moja ama nyingine. Sidhani ngoma kama isingefanya vizuri sana udogo kama angekuwa anaishusha. Huo ndio ukweli ambao hauwezi ukapingika.
Hivyo eh.
Mtu sasa ameona kwamba impact iko vipi, ndio maana akapita nayo. Wewe unafikiri ngoma ingekuwa haijafanya vizuri ingenaniwa?
Lakini anacho claim ni cha sawa sawa. Ujue Ray.
Kama YouTube, mimi nasema kama YouTube wameshusha kwa kigezo hiko kwamba Dogo amepita na JUX amepita na melody na nini, YouTube ndio mahakama ya mwisho unajua. Yes. Kwa hiyo kama kuna element Dogo akinaniliu tena, basi inawezekana akina Diamond amejieleza vya kutosha huko YouTube kwenye mamlaka hiyo kwamba bwana iko hivi na hivi na hivi na hivi, ndio maana amerudishia wimbo wao. So Dogo alikuwa na haki ya kuclaim na mpaka YouTube akaishusha, it means kwamba aliridhishwa na kile ambacho alikuwa amekiandika, na wao pia ambacho wamekizungumza kina Diamond huko YouTube, YouTube wameridhika nacho, ndio maana ngoma ameirudisha.
Ujue nilimtafuta
Kwa hiyo all in all, kila mtu yupo katika harakati za kutafuta haki yake, na haki yake na kila mtu kapata haki yake.
Ray the Swag Dad. Huyu ni manager wa JUX. Aliniambia hawezi kuzungumzia kuhusiana na issue ya ngoma.
Kwanza hawezi kuzungumzia kati ndo manager.
Nilimtafuta tangu ile ya kwanza.
Yeye ndio manager sasa, inakuja vipi sasa?
Nafikiri ni privacy alizitaka mwenyewe.
Sasa privacy kivipi? Ndio tunasema sometimes media zinakuja zinaongea tofauti kuhusiana na watu. Kuna muda mwingine mnakuja mnalaumu bure, kwa sababu wewe kama manager unatakiwa utoe taarifa yoyote ambayo inamhusu msanii.
Na nilimtafuta tangu ile audio imeshushwa.
Sasa media inakutafuta utoe clarification kwa kile ambacho kimetokea kwa msanii wako, wewe unasema eti hauwezi kuzungumzia chochote, kwamba imekuwa nini? Imekuwa msiba, imekuwa nini?
Amna, sasa si watu wana namna zao
Zipi?
za kupeleka mambo.
Haya bwana, hakuna noma bwana. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ, napewa nguvu za kutosha na Magic Builders International ambao ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi nchini Tanzania, na kwa sasa wana skimu yao inaitwa White Skim Wall Putty ambayo inapatikana kwenye maduka yote nchini Tanzania, ambayo inasaidia ukuta wako kutopata fungus, lakini pia rangi kubanduka na mengineyo mengi. Bye bye.